Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mimi na huyu eti kwa miaka yote tunajuana, tunapendana, tunaongea, eti ije iwe issue ionekane tofauti.
Hapana. Na kila siku mko pamoja, masiala kila siku mnayafanya.
Sio taniana.
Oya, sikia, sikia, sikia. Tuwe na issue. Eh bana, kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Sawa bana. Mimi na ndugu yangu Chidi ni washikaji afu ni watu wa karibu sana. Siku zote tunakuaga pamoja na hapa ndo maskani kwetu tunakutana. Au sio bana? Hatuachani wala hatutengani. Ni watu wa kufurahi na kucheka anytime. Lakini nadhani juzi kati hapa kama siku mbili tatu nimeposti video fulani niko na Chidi tumetengeneza kama comedy fulani hivi. Ile video imeenda sana na watu wengi wameingia sana tofauti. Yaani hatuna shida wala hatuna tatizo wala hatutaki msaada wa mtu yoyote. Umeelewa? Yaani sisi kama sisi mnavyotuona tunavyoishi, nyinyi mliochukulia mmeichukulia tofauti. Mimi napenda tu kuomba msamaha, nimuombe mdogo wangu samahani kwa sababu najua anapigiwa sana simu. Au sio bana? Anapigiwa sana simu. Na mimi mwenyewe nimeshapigiwa sana simu. Kwa hiyo naomba jamani, kama kuna mtu nimemkwaza au kuna tofauti yoyote kuhusu ile video, mimi nasemaje? Naomba anisamehe kwa sababu mimi na ndugu yangu hatuwezi tukatofautiana au tukakosana kwa sababu ya issue kama hiyo hapo. Salute kwenu, salute kwa Chidi Benz na siwezi kumtenga mwanangu mwenyewe.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Cool.
Bwana, mi bwana, sikiliza bwana, mi sioni mahali Tito kusema kwanza msamaha, you see. Ingawa kutokana na sisi ni watu ambao kazi zetu tunaonekana tunaingiza pesa kupitia kazi zetu, Tito pia naye na mimi kwa sasa hivi mimi naona bora hata mimi niseme bora mwenzangu ndo anaingiza pesa sasa hivi, kwa sababu yeye yuko kwenye rotation kila siku ya movie na kila nini. Mimi kazi zangu mpaka nipange, nitoe ngoma mpya, nifanye hiki, nifanye kile, lakini yeye ndo sasa yupo kwenye vipindi vya makampuni, umeona tofauti, si ndio bwana, ambao viko live sasa hivi, sawa, umeona. Kwa hivyo isionekane labda yeye alipanga tukio baya au tendo baya, wala hatuna tukio baya. Mimi tunajuana na Tito kabla hata haya mambo ya kamera haya, wala si tunajuana, umeona. Na mimi ilikuwa ni masihara ambao ni yeye mwenyewe alisema bwana, tufanye jambo bwana, watu tunajua lazima mjini hapa tutapatikisa, umeona bwana, na tumefanya. Kikubwa ni kwamba hamna swala yote baya, hamna jambo lolote baya, wala hamna situation ya kusema eti sijui tumtafuteni Chidi tumsaidieni.
Sure, kweli.
Yeah, kweli.
Yaani hamna hicho kitu.
Tumsaidieni. Chidi
Sahihi, eh.
Yaani hao ni maisha tu ya
yupo kwenye
Ah,
kawaida, hakuna.
matatizo, Chidi yupo kwenye matatizo.
Una matatizo gani babu?
Sio kweli. Sio
Matatizo gani?
Chidi anaonekana anavuta madawa, Chidi anaonekana amepombe.
mm. Eh. Ah, ah.
Hata watu wanaoangalia, kuna ambao kuna wanaoangalia wakati yeye mwenyewe pia yukalewa.
Wanaongea tu.
Umeona sijui.
Eh.
Kwa hiyo ananijaji sana mimi kulewa kwangu kuliko hata yeye mwenyewe anaangalia huko yuko mtungi.
Na mimi mwenyewe mlevi vile vile nakunywa bia.
Anachukua kibia, unajua mjinga, mjinga unajua kafeli, unajua. Mjinga kafeli, unajua. Angalia yuko mtungi, unaona. Hapo na kijiti.
Oya.
Umeona bwana? Kwa ngoja ti. Kwa hiyo umeona bwana, hakuna tatizo lolote, hakuna tofauti yoyote. Pia lakini vile vile kwa Manara, nimeona ujumbe wako mzuri brother. Alafu mimi nachoamini Manara, mimi kwa yo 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 yo, katiba au unless ka pembeni.
Chana baba.
Umeona bwana, yani kwa Manara, we brothers. Manara namuona mara nyingi anashinda na kina mdogo wangu Nasibu au vipi bwana. Sasa kina Nasibu mimi nafanya nao kazi ni wadogo zangu ambao wapo. Sidhani kama Manara hawezi kupata namba yangu. Sijafikia kwa eti Mr. ambaye Manara akisema apige Mr. Blue, apige Jmo, apige FDQ, apige yani hivyo. Umeona hawezi kukosa namba yangu brother. Itakiwa unipigie kwanza simu, hata kama ni msaada kweli nashukuru, unipeleke si soba si nani. Umeona bwana? Kwa hiyo itakiwa ni cheki tu Chidi, inaonekana huko sawa, umeona? Sisi tunataka tukupe msaada, umeona? Kwa angepata tu namba.
Yangu. Hilo moja. Mbili, kwa dadangu Mange pia nimeona message ametuma, naye pia nafikiria kahisi hivyo hivyo Chidi na matatizo, umeelewa? Lakini sina matatizo, matatizo nayo kimaisha, yani hayo yapo kwa kila binadamu, lakini sina matatizo hayo ya kusema tumsaidieni Chidi, umeelewa? Sijui nahisi msaada mzuri ulikuwa ni kujua single mpya ni ipi, video mpya ni ipi, tutumie, tuposti, watu waone,
Sure.
Kazi iendelee.
umeona, kazi iendelee kama mama anavyosema. Kwa hiyo kwa dada yangu pia Mange, na kuna binti yule amesema kwamba anampenda Chidi, ananitafuta.
Sahihi kabisa.
Yule binti kama kunitafuta mimi, wewe njoo tu Dar, ungefika Dar nenda sehemu zote tafuta, utaambiwa Chidi anapatikana pale.
Natokea natoa posta, tutatoa posta.
Kwa hiyo bwana, kwa kifupi, hamna tatizo wala tuna tatizo kwa mtu yote ambaye anaweza kunitizama yeye mwenyewe anaweza kaona huyu jamaa ana matatizo au ana matatizo.
Tunachukua mazingira. Yaani imeisha hapa ni maskani na ndio mambo yetu.
Kitu kikubwa ni afya. Kama afya yangu ingekuwa mgogoro au tatizo kama kipindi fulani ambapo nilikuwa, watu mngejua kweli huyu kwenye matatizo na utumiaji labda wa vitu. Lakini kama afya yangu inaonekana inazidi ku gain day after day, that means I'm good. Simeelewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ni masiara tu jamani, na msiamini sana watu vitu vya kwenye simu, kwa sababu simu ile dakika mwisho unajua huwezi kuingia kwenye simu, unajua eh.
Kama kamera tu.
Yaani hautoshi, yaani hautoshi ile simu.
Naingiaje sasa kuna? Yaani kama hapa ndo tumeingia direct.
Umeelewa?
Unaingiaje kwenye simu?
Kwa hiyo unamwamini vipi yule wa kwenye simu? Unaona CHID BENZ. Wakati ile Chidi hata nikakuingiza sikio siingii au vipi bwana?
Au simu ndo inaingia kwako.
Na ngoja Chidi, ngoja, Chidi ngoja.
Yule ji kwenda wazimu tu wale.
Mara mwisho unakumbuka uliniambia kwamba mwanangu tukokaa hivi tutengeneze viclip fulani hivi vya kutu. Unakumbuka? Na ukaniambia mwanangu bwana mimi one day yani mimi nataka nije nishoot kwenye Uber. Nikamwambia mimi naongea na Aziz, kama kumbuka nilikupa mpaka namba ya bosi wangu. Yeah, yani wewe kuna kipindi unaniambia yani mimi kote kote napiga, yani sasa hivi mimi nataka nipige ma movie, unakumbuka? Nakwambia kwanza tuanze kupiga vitu vitu. Sasa nafikiri kile kilichokwenda kile kimekuwa shida.
Kimeonyesha kama tupige vinginevyo eh.
Sasa tutapiga vingine tu au hapo sawa.
Eh bwana, peace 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 peace.
Wow.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.